Hi guys, I hope you're all doing fine. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Witness. If you're new to this channel, welcome and join the family by subscribing. And to my returning subscribers, you're very welcome. And today I just want to show you the beauty of Tanzania, the city called Dar es Salaam. So on this day, me and my husband and our two brothers, we went to visit Mbudya Island. But before that, we went to Mlimani City. Mlimani City is a big shopping mall in Tanzania, where we went to buy some coffee, some tea, and the like. So on this video, I don't want to rush you to show the Mlimani City and Mbudya Island. I just want to show you the beauty of Dar es Salaam. So I hope that you will enjoy the ride with us. So thank you so much for watching, and don't go. Watch until the end. Mbudya Island is beautiful. It's beautiful. You should look, you should see it.
Bye.
Karibu, mambo. Hapa ni wa taksi mtandao kama unahitaji gari.
This product, very nice product.
Put in here.
Mafuta yamepanda.
Mafuta yamepanda sehemu zote duniani.
Ngoja hapa tunamsubiri mkata risiti hapa.
Okay.
Good afternoon.
Good afternoon.
Nzuri, karibu.
Asante.
Nataka kuingia Mbudya.
Ndio. We are going to Mbudya Island. That's my husband. So we are here. We want to go to Mbudya. Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Witness and I'm in Tanzania. Leo sasa tumekuja tunataka kwenda Mbudya Island. We're just waiting for the payment. Kwa sababu ukija Mbudya kwamba you need to pay, not cash. We had cash and we did not have any card. So wanaangalia utaratibu wa kulipa.
Ili tuweze kwenda Mbudya. It's my second time kuja Mbudya. Mara ya kwanza nilikuja na rafiki yangu anaitwa Gili, waga na organize trip. If you want any trip in Tanzania, you can just definitely check her out. Na leo nimekuja tu na rafiki zangu na my husband nimemleta. I enjoy Tanzania. Wow, it's so beautiful. Tunapigia hela.
Hela.
Naenda pia.
Kuna kazi hizo mama. Huyu baba na mtu wa mwenyewe.
Mbudya penyewe ndio pale hivi tunaenda. Ulikuwa umesahau simu? Yaani kama ungekumbukia tumekuja kule, hii simu usingeikunja.
Ah, wanachukua.
Baba pale, lakini kwa sababu hamna watu wengi. Yeah. Usivue. Boti yenyewe ilivyo baya sasa. We are here and we're taking the boat. Go.
Wakati wa kurudi mwisho kule saa 12. Eh. Kurudi kabla hapo namwambia.
Nimesahau.
Yeah. This is beautiful. The water will come later and they will do it again.
Walk on this side, but there's a flow.
Yeah. Here, I guess it's wet. So we're having a good time here. A lot of sunshine, by the way. Yeah, yani ni baraka kuwa hapa. Nikikumbuka Ulaya ninavyoganda. It's a blessing to be here. Yeah, actually this is my outfit.
Jioni nitapiga picha muione vizuri. So stay with me. I will recommend Mbudya actually. I will definitely recommend kwa sababu sio mbali, ni karibu. Unaweza ukaja day trip. Haya mawe yanachoma. Hey. Oi. Mawe yanachoma haya, huwezi panda juu. Na huu mti ulivyo mnene. Makaburi ya Mbudya.
Sehemu ya kaburi la Sharif na mkewe. Makaburi haya yanakisiwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 500. Kaburi lenye kofia ni mume Sharif. Lenye kofia ni lipi hapa? Itakuwa ni hili hapa. Na lingine ni la mke wake. Walikufa baada ya dau lao kukumbwa na dhoruba kali baharini. Mabaki yao yamezikwa sehemu tatu: Bagamoyo, Zanzibar na Mbudya. Watu wenye imani mbalimbali hufanya maombi hapo ili watulize matatizo. Okay, haya ndio makaburi yenyewe. Haya ndio makaburi. Hili kaburi lina zaidi ya miaka 500 kama mnavyoyaona hapa. Hapa ni Mbudya. Ona huu mti ulivyo mnene kama moyo hapo juu eh? Yeah. Beach 2 trial. Je, tuone huku tunakuna nini? Huku kunaendelea. Hebu ngoja nirudi, sije nikaenda mbali. Hi.
Hi. There's a hermit crab.
Sorry?
I found a small hermit crab.
Oh.
See?
Wow, yeah.
Here in this one. You have to give him a minute. He's a little shy, but then he'll start to crawl.
Okay, that's nice.
Sasa hizi salama. Poa, habari? Salama. Nakwambia ndio. Yeah. Okay. Sawa. Okay, sawa. Kwa mfano kama sasa hivi nimeambiwa siwezi kufika kule kwa sababu maji yamejaa, siwezi kutembea. Okay. Kwa hiyo nimeambiwa hapa ndio mwisho. Okay. Tugonge na mzee kidogo.